The church.
Kanisa.
The Church of Jesus Christ.
Kanisa la Yesu Kristo.
And I know you may be wondering, church, we are in church.
Najua unaweza kuwa unajiuliza, si tuko kanisani?
This is the church.
Na hii ndio kanisa.
Praise the Lord. But there is that church that Jesus expects us to be.
Bwana asifiwe. Lakini kuna ile kanisa ambayo Yesu anatarajia tuwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We ourselves, we are the church.
Sisi wenyewe ndio kanisa.
But we have to come for fellowship.
Lazima tukuje katika ushirika.
We have to come for worship.
Lazima tukuje katika ibada.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
For Paul encouraged the disciples
Na Paulo akatia moyo mitume
that do not neglect the brotherly fellowship,
ya kwamba msiondoe ama msipuzulie ushirika wenu wa kindugu,
because the fellowship will strengthen you.
kwa sababu ushirika itawatia nguvu.
There are some prayers that cannot be answered when you are just alone praying.
Kuna maombi ambayo hayawezi jibiwa ukiwa tu peke yako ukiomba.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But when you engage a corporate prayer,
Lakini unapojiunganisha katika maombi ya kikundi,
you find yourself energized and your prayer is answered.
unajipata umejazwa na nguvu na maombi yako yanajibiwa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
What I mean is this, that there are times in salvation you can be discouraged,
Kile ninachomaanisha ni hili, ya kwamba kuna wakati katika wokovu unaweza shushwa moyo
that you cannot pray.
ambapo hauwezi omba.
You find it so hard for you to pray
Unapata ni ngumu sana kuomba
because of a lot of distractions of life
kwa sababu ya mambo mengi ya maisha na zile aina za kushushwa moyo.
and discouragements. But when you come to church, you will find people who are strong.
Lakini unapokuja kanisani utapata watu wenye nguvu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Are strong in the spirit.
Wale wenye nguvu katika roho.
So by the time they engage in prayer,
Wakati wanapoingia katika maombi,
you will find yourself being charged.
utapata wewe pia ukitiwa nguvu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Even if you will not be praying, but you will be charged in the spirit.
Hata kama hautakuwa unaomba, lakini utakuwa unatiwa nguvu katika ulimwengu wa kiroho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As the brothers and sisters engage in more prayer,
Mandugu na madada wanapoingia katika maombi, haleluya,
praise the Lord, you will be charged and find yourself praying.
utatiwa nguvu na utajipata katika maombi.
Praise the Lord.
Haleluya.
That's why no one can come in the presence of the Lord and go back the same.
Na ndio maana hakuna yule ambaye anaweza kuja mbele za Mungu na arudi akiwa jinsi alivyo.
And that is one of the reasons why we come to church.
Na hiyo ndio sababu ya moja wapo ya sababu za kutuleta kanisani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Even if you come and sit, listen to the word and go back,
Hata kama utakuja usikize neno na urudi kwa nyumba,
you will never go back the same.
hautawahi rudi kikawaida.
If it has not happened immediately,
Ikiwa haitatendeka hapo na hapo,
then soon it will happen.
basi hivi karibuni itafanyika.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So that is the introduction of what the church is.
Kwa hivyo hiyo ni tangulizi ya maana ya kanisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The church is led by Jesus Christ.
Kanisa linaongozwa na Kristo Yesu.
Jesus Christ is our Savior.
Yesu Kristo ndiye mwokozi wetu.
He is our Redeemer.
Yeye ndiye mkombozi wetu.
Praise the Lord. There is nowhere we can get salvation
Bwana asifiwe. Hakuna mahali popote tunaweza pata wokovu kando na Kristo Yesu.
apart from Jesus Christ. That's why Paul was telling the disciples
Ndio maana Paulo akawa anaambia mitume
that follow me as I follow Christ.
ya kwamba mnifuate ninapofuata Kristo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Today, if Pastor Felix can decide not to follow Christ,
Leo mchungaji Felix ikiwa anaweza kataa kufuata Kristo,
we will refuse to follow him.
sisi tutakataa kumfuata.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
If I decide to come out of topic and stop following Jesus,
Nikiamua kutoka katika lengo langu na niachane na kufuata Kristo,
please run away from my life,
tafadhali toroka, achana maisha yangu,
because I will not lead you to life,
kwa sababu sitakuelekeza katika maisha, lakini nitakuelekeza katika maangamizi.
but I will lead you to death. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So you need to understand
Kwa hivyo unastahili ujue
why we have the church and what Jesus expects the church to do
sababu yetu kwa na kanisa na kile Kristo anatarajia kanisa kulifanya
and how he expects the church to conduct itself.
na jinsi anahitaji kuona kanisa ikijiendeleza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The church, we have a pastor,
Kanisa tuko na mchungaji na tuko na wachungaji
or we have pastors, and we have different servants of God.
na tuko na watumishi tofauti tofauti.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That the Lord Jesus Christ has separated for his work.
Lakini Yesu Kristo akagawa kazi yake.
Praise the Lord.
Hallelujah.
And we have believers.
Na tuko na waumini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And all of us, we depend on Jesus Christ.
Na sisi sote tunamtegemea Kristo Yesu.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Are we together?
Tuko pamoja.
Up to there, are we understanding?
Kufikia mahali pale tunaelewa.
Praise Jesus Church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
So that is the church.
Kwa hivyo hiyo ndio kanisa.
Praise the Lord.
Hallelujah.
In the book of Matthew chapter 16 verse 18.
Mathayo 16:18.
Somebody, Matthew chapter 16 verse 18.
Mathayo 16 mstari wa 18.
Another person to open the book of Matthew chapter 4 verse 18.
Mwingine afungue Mathayo 4:18.
Who is there?
Nani amefika?
I want to engage you in this.
Nataka nikaweze kuwahusisha katika hili.
Catherine, the book of Matthew chapter 16 verse 18.
Catherine, fungua Mathayo 16 mstari wa 18.
Are you there? And another person, the book of Matthew chapter 4 verse 18.
Na mwingine afungue Mathayo 4:18. Biblia ziko hapa.
Hello? Hello? Do we have Bibles?
Je, tuko na Biblia?
Are you there, Mercy? Read it. Amen. Matthew 4:18.
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, ziache nyavu zao. Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Amen. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
In chapter 16,
Mstari wa 16,
the Bible talks about Peter,
Biblia inaongea kuhusu Petero
that Jesus was saying
ambaye Yesu alikuwa anasema
that you, Peter, in you I'll build my church upon the rock.
kwamba wewe Petero, ndani mwako nitajenga kanisa langu katika mwamba.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So there are some people or the groups of, do we call them believers?
Kwa hivyo kuna watu wengine ama kikundi cha waumini,
I don't even want to call them believers, but
hata sitaki kuwaita waumini,
let me use the word believers.
wacha nitumie neno waumini.
There are this group of people, they believe that what Jesus meant
Kuna hiki kikundi cha watu wanaamini kwamba kile Yesu alimaanisha
is to build the building of the church on top of Peter himself.
ilikuwa ni kujenga jengo la kanisa juu ya Petero.
I don't know you, are you getting me?
Sijui kama mnaelewa.
According to them, they went somewhere where they believed that Peter was buried.
Kulingana na wale walienda mahali ambapo waliamini kwamba Petero alizikwa.
I think it is called Vatican City.
Inaitwa pale Vatican City.
And they went there and built a big church.
Na wakaenda pale wakajenga jengo kubwa la kanisa.
They are using this scripture
Wanatumia huu mstari
that Jesus said that upon the rock, the Peter,
ya kwamba juu ya Petero ambaye ni mwamba nitajenga kanisa langu.
I will build my church. Praise Jesus. So they did not get the revelation.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawakupata ufunuo.
Jesus didn't mean that he will build the physical church.
Yesu hakumaanisha kwamba atajenga kanisa mjengo wa kawaida unaoonekana.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Upon Peter.
Juu ya Petero.
Praise the Lord.
Hallelujah.
That's why we have so many misinterpretation of the scriptures.
Ndio maana tuko na hali ya kupotea, kutoelewa mistari za Biblia.
But as children of God, we need to find the deep revelation of what the Bible means.
Lakini kama watoto wa Mungu tunastahili tupate maana kamili ya maandiko.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So Jesus told Peter that upon this rock I will build my church, and there is no gate of hell
Kwa hivyo Yesu akamwambia Petero kwamba juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, na hakuna lango la giza ama la kuzimu
that shall prevail against it.
ambalo litaliweza.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
As a servant of God, as a man of God, as a woman of God,
Kama mtumishi wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu, kama mwanamke wa Mungu,
the Lord has made you his church.
Bwana amekufanya uwe kanisa lake.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
He is dwelling in you.
Yeye yu ndani mwako.
Praise the Lord.
Hallelujah.
And he has made himself to be the rock, the foundation.
Yeye mwenyewe amejifanya kuwa msingi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That you may stand in him.
Ukaweza kusimama ndani mwake.
You may walk with him.
Ukaweza kutembea na yeye.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And he has promised that there is no gate of hell
Na ameahidi ya kwamba hakuna lango la kuzimu ambayo itaweza,
that shall prevail, that shall prevail against the church.
ambayo itatawala ndani mwake kinyume na kanisa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So I want you to understand that you are the church that Jesus has built.
Kwa hivyo nataka ukaweze kuelewa kwamba wewe ndiye kanisa ambayo Yesu amejenga.
That's why the Bible says that you are the temple of the Holy Spirit.
Ndio maana Biblia inasema kwamba wewe ndiye hekalu la Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We just come here to gather,
Sisi tunakuja tu hapa kwa ajili ya kukusanyika, kukutana kama waumini na kufanya ushirika pamoja.
to meet as believers, and to fellowship together. But it does not mean that when you are in your house, the Spirit of the Lord is not in you.
Lakini haimaanishi kwamba unapokaa katika nyumba yako ya kwamba Roho wa Bwana yuko ndani mwako.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
According to the other groups that I was talking about,
Kulingana na zile vikundi ambavyo nilikuwa naeleza, wanaamini
they believe that they have to go to where they built the church,
ya kwamba lazima waende mahali ambapo wamejenga kanisa,
where Peter was buried,
mahali Petero alizikwa,
for them to communicate with God.
ndiposa wakaweza kuwasiliana na Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But what Jesus meant
Lakini kile Bwana alimaanisha ni kwamba sisi ndiyo kanisa
is that we are the church and we are built upon him.
na tumejengwa juu yake.
He is the rock.
Yeye ndiye mwamba.
That's why the Bible refers to him as the rock of ages,
Ndio maana Biblia inamwashiria kama mwamba wa nyakati zote, yule mwamba asiyetingizika.
unshakable rock. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
In the times of storms, when you build your faith on him,
Nyakati za mawimbi, unapojenga imani yako kwake, wewe hautatingizika.
you shall not be shaken. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That's why he said that no weapon or any gates of hell
Ndio maana anasema hakuna silaha ama lango la kuzimu ambalo litatawala kinyume naye.
that shall prevail against it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So why should you be afraid?
Sasa mbona unafaa kuwa na uoga?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Why should you be afraid?
Mbona unaogopa?
When you are sick and you call pastor and his phone is not going through.
Wakati wewe ni mgonjwa unatafuta mchungaji, simu yake haipatikani.
You call an apostle or evangelist and the phone is not going through.
Unatafuta mitume ama mwinjilisti, simu haiendi.
Or they are so busy they are not they cannot find time for you at that time.
Ama wako na mashughuli hawezi pata nafasi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You start trembling.
Unaanza kutetemeka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you are the church.
Na wewe ndiye kanisa, na Yesu yu ndani mwako, yeye yuko ndani mwako, na wewe pia uko ndani mwake.
And Jesus is in you. He abides in you. And you abides in him. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You know there are some things that you have to understand by the Spirit.
Kuna vitu ambavyo unafaa tu kuelewa katika roho.
When the Bible says that abide in me and I shall abide in you.
Wakati Biblia inasema ya kwamba kaeni ndani mwangu na mimi nitakaa ndani mwenu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I don't know how you get it.
Sijui jinsi ambavyo unaichukua ya kwamba kaa ndani mwangu na mimi pia nitakaa ndani mwako.
That be in me and I shall also be in you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's like I take a container and pour water inside it.
Ni kama nachukua mtungi nijaze maji ndani mwake, alafu nasema
And then I say, this water is in the bottle
ya kwamba maji yu katika ile mtungi
and the bottle is in water.
na pia mtungi iko ndani ya maji.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So you have to understand by the Spirit.
Lazima uelewe katika hali ya kiroho.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
If you cannot understand by the Spirit,
Ikiwa hauwezi elewa katika hali ya roho,
then you will never understand.
basi hautawahi elewa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Because the things of the Spirit are understood by the people in the Spirit.
Kwa sababu vitu vya roho vinaeleweka kwa wale ambao wako katika hali ya roho.
For our God is Spirit.
Kwa kuwa Mungu wetu ni roho, wale wanaomwabudu pia lazima wamwabudu katika roho.
Those who worship him must worship in the Spirit. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so it has to take the help of the Holy Spirit
Kwa hivyo lazima upate usaidizi wa Roho Mtakatifu ukaweze kuelewa Je, hii inamaanisha nini?
for you to understand what This mean? Praise the Lord.
Haleluya.
That's why we have so many misinterpretation of the word.
Ndio maana tuko na hali ya kutafsiri neno katika njia isiyofaa.
People come up with misconceptions.
Watu wanakuja na mambo ambayo sio kweli.
There is a church that they believe that anytime you come to church on Sunday,
Kuna kanisa wanaamini kwamba wakati wote ukuja kanisani Jumapili
their greeting is to kiss each other.
ya kwamba salamu zao ni ya kubusu,
But your lips does not touch the person.
lakini ulimi wako usiguze mtu.
You go close to this person and there is a sound of kiss.
Unamsongea hivi alafu unamfanyia hivi.
Yes.
Ndio hiyo.
So when you go to church,
Unapoenda kanisani,
when pastor or the leader of the church tells people to now greet each other,
wakati mchungaji ama kiongozi wa kanisa anaambia watu msalimianeni,
you will be surprised to hear the kind of sounds each and every corner.
utashangazwa na kusikia sauti za mwa mwa kila mahali.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I've seen this. I'm not talking about stories.
Nimeona hili likitendeka, sio historia.
There is a way they call themselves. I've forgotten.
Wako na majina yao.
So we have so many misconceptions.
Kwa hivyo kuna aina mingi za kutoelewa.
People have decided to misinterpret the scriptures.
Watu wengi wameamua kubadilisha ama kutafsiri vibaya maandiko.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
There are some people who have decided to tell people not to marry.
Kuna wale ambao wameamua wafanye watu wasiingie katika ndoa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
There are some people who have decided to tell people not to eat some foods.
Kuna wale ambao wameamua wakaweze kutenganisha watu na aina fulani ya vyakula.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
They tell you that pigs are demonic.
Wanakuambia hivi vingine ni vya kishetani.
And also some will tell you that there is this kind of fish that is demonic.
Watakwambia kuna aina nyingine ya samaki pia ambayo ni ya kishetani,
That you should not eat a cow because the legs are separated too.
ya kwamba usikule ng'ombe kwa sababu miguu yake imegawanywa mara mbili.
But what does the Bible says in the book of 1 Timothy chapter 4?
Lakini Timotheo wa kwanza Biblia inasema nini?
That all the things the Lord has presented to us,
Ya kwamba chochote ambacho Bwana amewasilisha mbele yetu
we receive with thanksgiving
tunaichukua katika hali ya shukurani
and we sanctify it by prayer.
na tunaitakasa kwa maombi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That let nobody judge you by the food that you eat.
Ya kwamba mtu asikuhukumu kwa kupitia chakula ambacho unakula.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But you shall know them by their characters.
Lakini utavijua kwa matendo yao,
You shall know them by how they conduct themselves.
utawajua kupitia mienendo yao na tabia zao.
There are some people who have come to dwell on the day of the Sabbath
Kuna watu ambao wamekita mizizi katika siku ya ibada
because they have decided to misinterpret the scripture.
kwa sababu wameamua kutoelewa maandiko.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
They tell you that we have seventh day,
Wanakuambia kuna siku ya saba,
and if you don't fellowship on this day,
na usipoabudu katika hiyo siku wewe unaelekea kuzimu.
you are going to hell. And now every church that is fellowshipping on any other day,
Na sasa kanisa yote ambayo inaabudu siku yoyote, ya kwamba hao ni mwabudu wa shetani.
those are devil worshippers. That's how they believe.
Hivyo ndivyo wanaamini.
I've come to tell you as a church, the Church of Jesus Christ, that let nobody
Nimekuja kuambia kama kanisa, kanisa la Kristo Yesu, ya kwamba wacha mtu yeyote
judge you by misinterpreting the scripture
asikuhukumu na mistari za Biblia ama kuchanganye.
or confuse you. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Because the days the Lord made,
Ni kwa sababu siku ambayo Bwana ameufanya
and the people, it is the people who made the days.
ni watu ambao walifanya masiku.
They numbered the days.
Hao ndio walipeana majina na masiku.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
By the way, we were learning in history.
Tulikuwa tunasoma katika historia,
I don't know, something like a calendar came from, I don't know, Egypt,
kuna kalenda ambayo ilipatikana kule Egypt,
Mesopotamia.
Mesopotamia.
They made the calendar.
Walitengeneza siku na majina za wiki na mwezi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so even when you look at the years,
Kwa hivyo unapoangalia miaka,
the years may not be correct.
miaka haiwezi kuwa sawa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Because they did not start counting the years when God created the world.
Kwa sababu hawakuanza kuhesabu na ile siku ya kwanza ambayo Mungu aliumba dunia,
But the days were numbered when men started living on earth.
lakini walianza kuhesabu ile siku binadamu walianza kuishi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
It is like inventing vehicles.
Ni kama ile kubunia ama kubunu magari.
How many believe with me that there was a time there were no vehicles?
Nani anaamini kwamba kuna siku hakukuwa na magari?
Is it?
There were no vehicles.
Ni kweli hakukuwa na magari.
And so these are just the knowledge that people came with.
Na sasa hizi ni hekima za binadamu,
But people, they have decided to use some of these things
lakini watu wameamua kutumia hivi vitu
to misinterpret the scriptures.
kubadilisha maandiko.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so this is what the church of God should be.
Na sasa hivi ndivyo kanisa la Bwana linafaa liwe.
Number one, a church of God should walk in revelation of who Jesus Christ is.
La kwanza, kanisa la Kristo inafaa itembee katika ufunuo la Kristo, katika ile hali Kristo yuko.
I'm repeating, huh?
Ninarudia,
Walk in revelation of who Jesus is.
kutembea katika ufunuo wa Kristo Yesu jinsi alivyo.
That one should be your main agenda.
Hiyo inafaa iwe ni lengo lako kuu.
Somebody to help behind. That one should be your main agenda.
Hiyo inafaa ikuwe ni ajenda lako kuu.
You should walk with the revelation of who Christ Jesus is.
Unafaa kutembea na ufunuo ya jinsi Yesu Kristo alivyo.
Don't worry about other things.
Usibabaike na mambo mengine.
Let the misconceptions not deceive you.
Wacha uongo na tafsiri bandia isikupoteze,
But focus on Jesus Christ.
bali tazamia Kristo Yesu.
Know who Jesus Christ is.
Umjue Kristo Yesu ni nani.
Praise Jesus. And when you are preaching, reveal to people who Jesus is.
Haleluya. Na unapohubiri, funulia watu Yesu Kristo ni nani.
Even when you are preaching to bishops, Bible scholars,
Hata kama unahubiria maaskofu, Biblia, wale wasoma Biblia,
the people who have understood the word,
wale wanaoelewa neno,
they still need to know Jesus.
bado wanahitaji kumjua Kristo.
You should not say that I need to speak about any other thing,
Hufai kusema tunastahili kuongea kuhusu kitu kingine,
because these people, they have known Jesus.
kwa sababu hao wamemjua Kristo.
I don't need to talk about Jesus.
Sifai kuongea kuhusu Kristo.
Our main business as a church is to reveal Jesus.
Biashara yetu kuu kama kanisa ni kufunua Kristo Yesu.
And after revealing Jesus, you go and show the world who Jesus is.
Na baada ya kumfunua Kristo, unaenda kuonyesha dunia ya kwamba Yesu ni nani.
Lead them in the way that Jesus needs.
Waelekeze katika njia ambayo Kristo anahitaji.
Praise the Lord.
Haleluya.
So that is our business as a church.
Kwa hivyo hiyo ndio biashara yetu kama kanisa.
Number two, you should walk in revelation of who you are.
La pili, unafaa utembee katika ufunuo yako wewe mwenyewe jinsi ulivyo.
Number two, you as a church walk in revelation of who you are.
La pili, wewe kama kanisa tembea na katika ufunuo ya jinsi ulivyo.
Yeah, note it very fast because the time has gone.
Na kile viambio kwa sababu masaa yamesonga.
Walk in revelation of who you are.
Tembea na ufunuo ya jinsi ulivyo.
Praise Jesus.
Haleluya.
Write Romans chapter 5 verse 1.
Andika Warumi 5:1.
Romans chapter 5 verse 1.
Warumi 5:1.
This is about walking in revelation of who you are.
Huu ni kuongelea kuhusu ufunuo wako jinsi ulivyo.
Again, we have Jeremiah 29:11.
Yeremia 29 mstari wa 11
It talks about the plans that the Lord has for us.
inaongea kuhusu mipango za Mungu juu ya maisha yetu.
God is saying that I have good plans for you.
Bwana anasema kwamba yuna mpango mema juu ya maisha yako.
Plans not to destroy you,
Mipango si ya kukuangamiza,
but to make you prosperous
bali ni kukufanya uwe ufanikiwe katika ulimwengu wa haya.
in the land of the living. You need to know who you are.
Lazima uelewe wewe ni nani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You will not prosper when you are dead.
Hautafanikiwa ukiwa umekufa.
No.
Hapana.
You have to prosper in the land of the living.
Unafaa ufanikiwe katika maisha haya.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So as you know who you are, you need to know that Jesus is in you
Unapojua wewe ni nani, unafaa ujue kwamba Yesu yuko ndani mwako
and know what Jesus wants for you.
na ujue kile Kristo anahitaji kwako.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So I don't expect you,
Kwa hivyo sitarajii kutoka kwako kama mtu ambaye unamjua Kristo ukuje katika madhabahu
as somebody who knows Jesus, to come on the pulpit and discourage people.
na ukaweza kushusha watu mioyo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And tell them the way they are useless.
Na uwaambie jinsi ambavyo hawafai.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Every word that comes from your tongue
Kila neno litokalo kinywani mwako inafaa ilete tumaini kwa watu, kwa sababu hiyo ndio kanisa.
should bring encouragement, because that is the church. Every word that comes from your mouth
Kila kinywa itokacho kinywani mwako lazima iwe ni neno la uhai.
should be a word of life. You shall not kill.
Haufai kuua.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
It is in the church that people get healing.
Ni hapo kanisani ndio mahali watu wanapokea uponyaji.
It is in the church that people get peace.
Ni kanisani watu wanapata amani.
So you cannot come to church and you discourage people.
Kwa hivyo huwezi kuja kanisani unaanza kushusha watu moyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you tell them there is nowhere you are going.
Na unawaambia ya kwamba wewe hakuna mahali unaenda,
That it is not a must for you to live a good life.
ya kwamba sio lazima upate maisha mema,
You will remain in the same level.
wewe utabakia tu katika hiyo hali.
You should not come with that.
Wewe huwezi kuja na hiyo,
Because there is something that Jesus Christ expects the church to do.
kwa sababu kuna kitu ambacho Bwana anatarajia wewe ufanye.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Very fast, the church is the body of Christ.
Haraka sana. Kanisa ni mwili wa Mungu.
You need to know that.
Unafaa ujue hivyo ya kwamba kanisa ni mwili wa Kristo.
That the church is the body of Christ. I hope you have noted down that.
Ninaamini umenakili hilo.
Colossians chapter 1 verse 15
Wakolosai 1:15 hadi 18
to 18 and Revelation 2:7.
na Ufunuo 2:7.
Colossians 1:15
Wakolosai 1:15 hadi 18.
to 18. Revelation 2:7.
Ufunuo 2:7.
Jeremiah 18:2.
Yeremia 18:2.
I'm going very fast because I want to finish.
Ninaenda mbio sababu nataka nimalize.
I only have 3 points.
Niko na ujumbe tatu.
Number what? That is number 4.
Nambari la 4.
A church should be a mission oriented.
Kanisa inafaa ikue katika kazi ambayo imelainika. Lengo.
We must have a mission.
Lazima tuwe na lengo.
We must have a target.
Lazima tuwe na mwelekeo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we must plan for us to reach our target.
Na lazima tupange ili tukafike katika malengo yetu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When you go to the army,
Unapoenda katika kikundi cha wanajeshi,
a nation will always prepare weapons when there is peace.
taifa huandaa silaha wakati wa amani.
They do not prepare weapons when they are fighting.
Hawezi andaa silaha za vita wakati wa vita.
Like the other time we had USA and Iraq and Israel fighting.
Kama ule wakati wa USA, Iraq wakipigana vita.
Those people, they did not make those, they did not build those weapons that day.
Hao watu hawakutengeneza silaha hiyo siku ya vita.
But they were in preparation.
Lakini walikaa katika maandalizi wakati wa amani.
The time of peace. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So as a church, we must have a mission.
Kwa hivyo kama kanisa lazima tuwe na malengo.
We have to have a target.
Lazima tuwe na malengo ya kwamba ni nini tunahitaji kupata kama kanisa mwaka huu, ni nini tunahitaji?
That what do we want to achieve as a church this year? What do we want? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Number 5, a church is a place of healing
Nambari la 5. Kanisa ni mahali pa uponyaji katika mioyo zilizovunjika.
to a broken heart. Every heart that is broken should be finding healing in the church.
Kila moyo uliovunjika lazima ipokee uponyaji kanisani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When somebody has come discouraged,
Wakati mtu amekuja kama ameshushwa moyo,
the person should go back healed.
mtu anafaa kurudi nyumbani kama amepona.
Go back encouraged.
Arudi kwa nyumba kama ametiwa moyo.
Nowadays we have so many pastors.
Siku hizi tuko na wachungaji wengi.
Their business is to get offering from people.
Biashara yao ni kupokea matoleo kwa watu.
But they don't care about people's lives.
Lakini hawajalishwi na maisha ya watu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
They don't know the kind of life they live.
Hawajui maisha ambayo unaishi.
Some are forced to give.
Wengine wanalazimika kutoa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And the life they live is bad.
Na maisha ambayo unaishi ni mabaya.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The book of Isaiah chapter 56,
Isaiah 56 mstari wa 6 hadi 7.
verse 6 to 7. That is about the healing of the broken hearts.
Hiyo ni kuhusu uponyaji kwa mioyo zilizovunjika.
Isaiah 56 verse 6.
Isaiah 56 mstari wa 6.
Somebody open the book of Acts chapter 4.
Mtafungue Matendo ya Mitume 4.
We are finishing with the book of Acts chapter 4 verse 32.
Tunafunga na Matendo ya Mitume 4:2.
Allow me to read this one.
Uniruhusu nisome hili.
The book of Acts chapter 4
Matendo ya Mitume 4:2
verse 32.
Kwa mstari wa 32.
The Bible says, all the believers were in of one heart and mind, and they felt that what they owned was not their own. They shared everything they had, and the apostles gave powerful witness to the resurrection of the Lord Jesus, and God's great favor was upon them all. There was no poverty among them, because people who owned land or houses sold them. There was no what?
Hakukuwa na nini?
There was no what? Poverty among them.
Hakukuwa na umaskini katikati yao.
You know, there are some things that can never happen when Jesus is here.
Unajua kuna vitu ambavyo haviwezi fanyika wakati Yesu yuko hapa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I've forgotten the scripture. It is in Corinthians.
Kuna mstari katika kitabu cha Wakorintho
The Bible says that now the Spirit is.
kwamba sasa tuko na Roho,
And where the Spirit of the Lord is,
na mahali Roho wa Bwana yuko kuna uhuru.
there is freedom. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Somebody, if you've been going through the scripture, you can find it.
Ikiwa umekuwa ukisoma maandiko unaweza ipata.
So when Jesus is somewhere,
Kwa hivyo wakati Yesu yuko mahali,
there are things that we cannot expect.
kuna vitu ambavyo hatuwezi vitarajia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is the church, is it?
Hii ni kanisa, sawa?
The Bible is talking about the church in the book of Acts.
Na Biblia inaongea kuhusu kanisa katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
And there is no difference between this church
Na hakuna tofauti kati ya hii kanisa na Believe and Obey.
and Believe and Obey. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
These people, they were living in one accord.
Hao walikuwa wanatembea katika nia moja, mioyo zao zilikuwa pamoja.
Their hearts were together. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And nobody felt that this microphone is mine.
Na hakuna yule ambaye alihisi kwamba kipaza sauti ni changu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But they owned everything together
Lakini walishirikiana vitu vyao kwa pamoja kama familia moja ambayo ni ya Kristo Yesu.
as one family that belongs to Jesus. And because of that, there was no poverty.
Na kwa sababu ya hiyo hakukuwa na umaskini.
So if somebody told you
Kwa hivyo ikiwa kuna mtu aliyekuambia
that you will remain to be poor,
kwamba wewe utabaki tu maskini, hiyo ni uongo.
it is a lie. Praise Jesus. It is a lie.
Bwana asifiwe. Ni uongo.
I did not read it up to this point.
Si kusoma mpaka mahali fulani,
But for me, I'm also amazed.
lakini mimi pia nashangazwa.
I just read one verse.
Nilisoma tu mstari mmoja,
But now we find something else.
lakini tunapata kitu kingine tofauti, ya kwamba katika hii kanisa kulikuwa na umoja.
That among this church, there was unity. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And they felt that everything they had,
Na tulihisi ya kwamba chochote ambacho walikuwa nacho ilikuwa ni yao wote.
it was for them all. It means there was love.
Inamaanisha kulikuwa na upendo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so that is the church we are talking about.
Kwa hivyo hiyo ndio kanisa tunaongea kuhusu.
Somebody stand on your feet.
Mtu ainuke kwa miguu zako.
That is the church we are talking about.
Hiyo ndio kanisa tunaongea kuhusu,
That a church should be in one accord.
ya kwamba kanisa lazima iwe katika nia moja.
Somebody should not feel like you are alone.
Mtu hafai kuhisi ya kwamba yuko peke yake.
I've seen some churches where people are separated.
Nimeona makanisa mengine mahali watu wamegawanyika.
We have people of high class.
Tuko na watu wa viwango vya juu.
We have people who drive Mercedes.
Kuna wale ambao wanaendesha magari makubwa.
We have teachers of high school.
Kuna walimu wa chuo kikuu.
We have lecturers.
Tuko na walimu wa chuo kikuu.
We have primary teachers.
Tuko na walimu wa shule ya misingi.
We have pastors who have money.
Tuko na wachungaji wenye fedha.
And we have pastors who suffer.
Na tuko na wachungaji wanaoteseka.
Pastors who live in single room.
Wachungaji ambao wanaishi katika vyumba.
And pastors who own lands.
Na wale ambao wako na mashamba
They have decided to separate themselves.
waliamua kujitenga.
And now in the same church, we have different groups.
Na sasa katika hiyo kanisa tuko na vikundi tofauti tofauti.
People are not together.
Watu hawako pamoja.
That immediately after service, there are people who will provide for something.
Ya kwamba baada ya ibada kuna watu ambao wanaenda kando kwa sababu ya kitu fulani,
And there are people who are not involved because they don't have money.
na kuna wale ambao hawahusishwi kwa sababu hawana fedha.
I'm telling you, that is not the church that Jesus Christ wants.
Ninakwambia hiyo sio kanisa ambayo Yesu anataka.
But the church that Jesus Christ expects
Lakini kanisa ambayo Yesu anahitaji
is a church that is together.
ni kanisa ambayo iko pamoja,
A church that does things in one accord.
kanisa ambayo inafanya kila kitu kwa umoja.
Praise be to our Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise be to our Lord Jesus.
Haleluya.
So somebody just go ahead and tell God that, Lord, according to your word,
Kwa hivyo mtu aende mbele za Mungu, waambie Mungu ya kwamba Bwana, kulingana na neno lako
may you help me to be the church that you are talking about in the book of Acts,
ukanisaidie niwe kanisa ambayo unaongea kuhusu katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
that I shall be the right church.
ya kwamba nitakuwa kanisa inayofaa.
I want you to pray for this ministry in 1 minute.
Nataka uombee ili ushirika kwa dakika moja.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Don't leave it for pastor to pray for it.
Usiachie mchungaji akafanya maombi.
Don't say that this ministry belongs to him,
Usiseme kwamba hii ushirika ni ya mchungaji,
that he is the one who carries the vision.
ya kwamba yeye ndiye ako na maono.
But we are together in this.
Lakini tuko pamoja katika hili.
I want you to pray for the church.
Nataka uombee kanisa.
Believe and obey that we shall do things in one accord.
Believe and obey. Ya kwamba tutafanya kila kitu katika umoja.
In the name of Jesus.